Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tunasonga mbele. Walimu wanagenzi 56 wanatarajiwa kupelekwa katika vituo mbalimbali vya urekebishaji tabia kote nchini.
Walimu hao chini ya mpango wa wanagenzi katika sekta ya umma wamehimizwa kuwatumikia wafungwa kwa kujitolea na uadilifu kwa lengo la kurekebisha maisha yao.
Elimu magerezani ni sehemu ya mpango unaoendelea wa serikali wa kurekebisha tabia kwa wafungwa. Tazama.
Alhamisi asubuhi katika chuo cha mafunzo ya wafanyikazi wa idara ya magereza huko Ruiru, kaunti ya Kiambu, walimu 56 wanagenzi walioajiriwa na serikali wanapokea ushauri kabla ya kupelekwa katika magereza mbalimbali kwa ajili ya kuwafunza wafungwa. Wanahamasishwa kuhusu kanuni za maadili wanapoanza safari ya kutoa mafunzo kwa kundi la kipekee la wanafunzi ambao ni wafungwa.
When we use formal education as a rehabilitation strategy, then we are actually doing what God has even called us to do in this State Department. And that is why now you are coming in is very, very important, so important that nobody can rubbish what you are coming to do.
Kwenye hotuba iliyosomwa na Peter Wanjohi kwa niaba yake, katibu katika idara ya urekebishaji tabia Salome Beacco alisema walimu hao watahitajika kuwatumikia wafungwa kwa kujitolea na uadilifu.
I urge you to approach your work with empathy, understanding, and compassion. Many of the individuals you will encounter have faced difficult challenges and barriers in their lives.
Pia walihimizwa kujivunia jukumu walilotwikwa ambalo ni sehemu ya safari ya mabadiliko kwa wafungwa.
We recognize the profound impact that education can have on individuals who are incarcerated. To us, education is not just about academic learning. It is a transformative tool that empowers individuals, a transformative tool that fosters personal growth and promotes rehabilitation and reformation.
Tangu mpango huo uanze, maisha ya wafungwa kadhaa yamebadilika, huku wengine wakihudumu kama madaktari, wanasheria miongoni mwa wengine.
Because this is a discipline institution, so we have learned about the protocols, how we're supposed to conduct ourselves in case of any challenges, how we're supposed to come about it.
I will be teaching as beginning from grade 9. Also, I can also be teaching somebody who is beyond high school. It's a vocational. I'm ready, I'm prepared, and equal to the task.
Nancy Okware, Darubini.
Na Jaji Mkuu Martha Koome leo aliongoza hafla ya uapisho ya Hussein Kaida kuwa mwanachama wa Baraza la Kitaifa la Mashujaa.